Daniel chapter number 6, tunaanzia verse number 13. Daniel chapter number 6, tunaanzia verse number 13. Then answered they and said before the king that Daniel, which is of the children of the captivity of Judah, regardeth not thee, O king, nor the decree that you have signed, but maketh his petition 3 times a day. Then the king, when he heard these words, was so displeased with himself, and set his heart on Daniel to deliver him. And he labored till the going down of the sun to deliver him. Then these men assembled unto the king, and said unto the king, Know, O king, that the law of the Medes and Persians, that no decree nor statute that which the king establishes may be changed. Then the king commanded, and they brought Daniel and cast him into the den of lions. Now the king spoke and said unto Daniel, Your God whom you serve continually, he will deliver you. And a stone was brought and laid upon the mouth of the den, and the king sealed it with his own signet and with the signet of his lords, that the purpose might not be changed concerning Daniel. Then the king went to his palace and passed the night fasting, neither were instruments of music brought before him, and his sleep went from him. Then the king arose very early in the morning and went in haste unto the den of lions. And when he came to the den, he cried with a lamentable voice unto Daniel. And the king spoke and said unto Daniel, O Daniel, servant of the living God, is your God whom you serve continually able to deliver you from the lions? Then said Daniel unto the king, O king, live forever. My God sent his angel and has shut the lions' mouths, that they have not hurt me, for as much as before him innocence was found in me, and also before thee, O king, have I done no hurt. Then was the king exceedingly glad for him, and commanded that they should take Daniel out of the den. So Daniel was taken up out of the den, and no manner of hurt was found upon him, because he believed in his God. And the king commanded, and they brought those men which had accused Daniel, and they cast them into the den of lions. Them, the children, their wives, and the lions had the mastery of them, and broke all their bones to pieces or ever before they came unto the bottom of the den. Then King Darius wrote to all the people, nations, languages that dwell on all the earth, peace be multiplied unto you. I make a decree that in every dominion of my kingdom men tremble and fear before the God of Daniel. For he is the living God and steadfast forever in his kingdom, that which shall never be destroyed, and his dominion shall be even unto the end. He delivers and rescues and worketh signs and wonders in heaven and in earth, who has delivered Daniel from the power of the lions. 28. So this Daniel prospered in the reign of Darius and in the reign of Cyrus the Persian. Baba, katika jina la Yesu Kristo, libariki neno lako tunapolishiriki, likawe la baraka. Utamguza anayetupata akiwa mbali, akiwa hapa na akiwa maeneo yoyote. Kuna wale ambao wanatupata wakiwa ndani ya shida, na kuna yule anatupata akiwa mahali anafurahia mambo fulani umemtendea. Pokea sifa na shukurani. Damu ya Yesu Kristo ikatutawale. Tunasema ni asante kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba na kuamini, amen. Daniel chapter number 6, hadithi ya Daniel ambaye alikuja kusaidiwa na Mungu na akatoka kwenye tundu la simba. Danieli aliwekwa kwenye makao ya simba. Hatujui walikuwa ni simba wangapi, lakini walikuwa wanamwangalia Danieli, wanataka kumrarua, lakini wakawa wanazuiliwa. Kulikuwa na restraining order kutoka juu mbinguni. Hawa simba walikuwa wamekula watu wengine before, walikuwa si Danieli wa kwanza ambaye wanaletewa. Hiki ni kitu ambacho state ilikuwa inatumia, ya kwamba yeyote ambaye amekaidi amri za mfalme anarushwa kwenye tundu la simba. Simba wanamla, wanamrarua, wakipiga kelele ili liwe funzo kwa wengine wanaweza kuwa na tabia aina hiyo. Sasa Daniel alikataa mambo ya kuambiwa hataomba for 30 days. Wenye kupanga hiyo njama Wakaja wakamsikiliza akiomba, dirisha akiwa amefungua ya nyumba inaelekea upande wa Jerusalem. Hili tukio la kurushwa kwenye tundu la simba haikutendekea Israel, ilitendekea Babylon. Daniel alikuwa ni mmoja wa wale watu ambao walitekwa nyara kutoka Israel wakahamishiwa Babylon. Lakini hata baada ya kuhamishiwa Babylon, favor ya Mungu iliendelea pamoja naye. Kuna mtu unanipata dakika hii, mahubiri yako ni laini moja tu, nayo inasema favor ya Mungu itaendelea nawe. Favor ya Mungu itaendelea nawe popote ambapo watakupeleka. Favor ya Mungu itaendelea nawe. Favor ya Mungu itaendelea nawe. Favor ya Bwana itaendelea nawe. Favor ya Mungu itaendelea nawe. Daniel alikuwa na favor akiwa Juda, akiwa Israel, lakini baada ya kuhamishwa kutoka taifa la Israel na akajipata Babylon wakiwa na wakina Meshach, Shadrach na Abednego, favor ya Bwana iliendelea na wao. Kuna mtu ambaye neno lako ndilo hilo, favor ya Bwana itaendelea nawe in the name of Jesus Christ. Huku maandiko yanatuambia ya kwamba Daniel alikuja akainuka kwenye nchi ya kigeni, akawa yeye ni second in command, akawa deputy president. Hili taifa la Babylon kulikuwa na kiongozi ambaye wakati huo anaitwa Dario, yani King Darius, na chini yake kulikuwa na madeputy president watatu at any given time. Hiyo ndio iliyokuwa administrative structure, political structure, constitutional structure ya kwamba nchi inakuwa na madeputy watatu at any given time. Sasa Daniel alikuwa ni mmoja wa hawa watatu. Hawa wawili wakamchukia, wakawa hawampendi, wakawa wanamuonea wivu na wakapanga vile watamuondoa. Ni kwa maana walikuwa wamesikia eti mfalme Dario alikuwa na njama, alikuwa na mpango wa kumkweza na kumuinua Danieli kualiko hawa wawili. Wakaona wivu. Haya mambo ya wivu ni Mungu akusaidie na anisaidie. Ni kwa maana kuanzia wiki iliyopita mpaka dakika hii, hii roho ya wivu ninasikia tuombe tupigane nayo. Wivu, kuna watu wanaonea mumeo wivu, kuna watu wanaonea mkeo wivu, kuna watu wanaonea mwanao wivu, kuna watu wanakuonea wivu, wanaenda kwa waganga, wanataka wakuweke chini kibiashara kwa sababu ya wivu. Kama mhubiri, usifikirie ni wote wanafurahi. Wivu imejaa kila mahali, na sio ajabu hata wahubiri wenzako wanakupangia njama namna ya kukuangamiza kwa sababu ya wivu. Danieli alikuwa ni deputy president, hakuwa peke yake, walikuwa madeputy watatu. Mmoja ni Daniel, wengine hatujui majina yao. Hawa wengine wawili ni wao walimpangia njama, maana walisikia vile mfalme anapanga ni kama anataka kumuinua Danieli, aongezewe madaraka, aongezewe mshahara, aongezewe crown, na wakasema hiyo hatutakubali. Waliketi chini kwa ajili ya wivu, wakapanga vile Danieli atakuwa eliminated. Na kabla sijaendelea, nataka niseme waliopanga kueliminate Danieli, wao ndio waliokuwa eliminated. Tunatabiri wanaotaka wewe uwe eliminated, wao ndio watakaosafirishwa, wao ndio watakaozimwa, wao ndio watakaofagiliwa, wao ndio watakaosombwa, wao ndio watakaoangamizwa. Wanaotaka kumaliza Danieli, wao ndio watamalizika. Na ndivyo ilitendeka na hii Daniel chapter number 6, ya kwamba waliotaka Danieli aende, wao ndio walioenda. Danieli alipiganiwa na Mungu. Ninakuombea Mungu akupiganie, ninakuombea utakaswe ili Mungu asione aibu kukupigania. Ninaomba uachane na dhambi zote, ili malaika wakati wanakupigania hawatakuwa wanateta, hawatakuwa wanapiga kelele, hawatakuwa wanazusha, watakuwa wanatulia na wanaweza kukusaidia. Mokosaka targadaya. Ninaamini Jehova ya kwamba Mungu aliyepigania Danieli, huyo ndiye atakaye kupigania.
Huyo ndiye atakayenipigania. Hawa madeputy president wawili walienda wakaketi chini, sijui kama walipitia kwa bunge, wakaja na sheria wakasema kwa muda wa 30 days hakuna mtu yeyote anayeruhusiwa kuomba Mungu mwingine yeyote, watu wote waabudu mfalme Dario. Na hiyo sheria ikapitishwa na ikasemekana yeyote ambaye atapatikana akiabudu Mungu mwingine isipokuwa mfalme Dario, huyo mtu lazima atatupwa kwenye tundu la simba waweze kumla yeye kama chakula. Danieli akapata hiyo barua na kaangalia sana, akaona yeye lazima ataomba. Nitakaaje for 30 days bila kuitana mbinguni? Nimetoka mbali na Mungu, alafu ninaanza kuwekewa caveat, ninaanza kuambiwa 30 days hakuna maombi, nitasurvive namna gani? Mimi si wa hapa Babylon, ili nifike kiwango nimefika, ni maombi imenifikisha, ni Mungu wa mbinguni amenifikisha. Tabia yangu kama Danieli huwa ninaomba mara tatu kwa siku, hiyo siwezi nikaacha. Kama ingekuwa ni mambo mengine ningeliweza kutii, lakini hii ya kunikataza kuomba vile ambavyo nimezoea, kuingililia uhuru wa kuabudu, kuingililia maisha ya kiroho ya mtu, mimi kama Daniel hiyo siwezi nikakubali tena. Ninajua ya kwamba wenye kuyabuni haya mambo wanaongozwa na chuki, wanaongozwa na tadi na ida, wanaongozwa na ubaya ndani ya roho, ni kinyongo kimewasukuma. Vile ambavyo wamekuja na sheria ya kwamba nchi nzima for the next 30 days hakuna mtu ambaye anahitajika asikikane akiita Jehova Mungu, akisema Jesus, akisema Mungu wa Elijah, eti Mungu wa Ibrahimu. Watu wote waabudu mfalme Dario, watu wote waanguke mbele ya mfalme Dario. Danieli akaona this is too much, hakufikiria mara mbili. Wakati mwingine ukiona mahali mambo yako ya kiroho yanaanza kukamatwa kamatwa, huna haja ya kufikiria mara mbili. Chukua msimamo na uwaambie watu vile kuna kaanga ndani ya hiyo ndoa. Chukua your stand, wajue umeokoka, wajue wewe ni mtu wa maombi ya sauti, wajue wewe ni mtu wa kulipa fungu la kumi, wajue unapenda kushiriki meza ya Bwana, wajue wewe ni mtu wa mikesha, wajue wewe ni mtu wa kunena kwa lugha. Hakuna haja ya kuogopa kuwafahamisha msimamo wako ni upi. Kuna watu wanahangaika, hawataki msimamo wao ujulikane, na wanaanza kujipata wakiwa wana compromise, wamenyamaza, haijulikani wameokoka, wananyamaza, haijulikani hawapendi ulevi, wananyamaza, hawajulikani hawapendi uzinzi, wananyamaza, haijulikani kama watakula rushwa, wananyamaza. Roho wa Bwana anasema utangaze msimamo peupe hadharani, wacha kujificha, uwe kama Danieli. Danieli hakujificha, aliweza kuruhusu msimamo wake ujulikane ya kwamba hivi na hivi siwezi, hivi na hivi pia siwezi. Hata na wewe mahali unafanya kazi, mahali unaishi, ndani ya mahusiano, wacha fiancé mchumba ajue msimamo wako. Si baada ya kuoana ndio unaanza kuwekewa masharti, na haungewekewa kama ungelitangaza msimamo wako ya kwamba tunaingia ndani ya ndoa, kanisani lazima tuwe tunaenda, lazima tuwe tunalipa fungu la kumi. Usipomfahamisha mapema, ataanza kukuwekea masharti ya kwake, akikuuliza mbona tutoe fungu la kumi na tena tutoe sadaka. My brother and my sister, msimamo wako ujulikane mapema kazini, ya kwamba unampenda Yesu, ya kwamba lazima uachiliwe uweze kuomba masaa fulani, kama ni wakati wa lunch, kama ni wakati wa kuombea vinywaji, waone ukiviombea. Wacha standi yako ijulikane. Standi ya Danieli ilijulikana. Maandiko yananiambia sisi ambao tumeokoka Ni kama mlima, ni kama mji uliojengwa juu ya mlima ambayo mwangaza wake hauwezi ukafichika. Wacha kujificha, wacha ijulikane unampenda Yesu. Huyo mtu ambaye mnaweza mkasumbuana baadaye, hebu ukajue msimamo wako, akaujue msimamo wako, ni lipi haulipendi, wapenda lipi lingine, na mambo ya aina hiyo. Ni vizuri uambie mtu vile ulivyo mapema. Ambia mtu ukweli mapema ya kwamba ninakuanga na mtoto na anakaanga na shosho yake na mambo ya aina hiyo. Sio saa zile mumepanga harusi imebakia wiki mbili unaanza kuambiwa by the way ninakuanga na kamtoto. Si kamtoto, ni mtoto. Mtoto ni mtoto, mtoto ni malaika, mtoto ni zawadi ya Mungu. Mambo yote ijulikane mapema, hakuna haja ya kuvizia vizia na kujificha jificha. Ambia mtu ya kwamba nakuanga na HIV na niko under medication, hakuna haja umfiche, na akija kujua baadaye atafikiria unataka kumuua. Let your stand be known in advance, ujulikane mambo yako yanakaaje. Ukiona mtu ako serious, mwambie kila kitu, lakini kama si serious, huna haja ya kumwambia kila kitu. Msimamo wa Danieli aliuweka peupe, hakujificha, akawafahamisha watu wote ndani ya serikali ya kwamba mimi ni muombaji, mimi nampenda Mungu, siwezi nikakaa bila maombi. Walifikiria atajificha, maana kuna authority imesema for the next 30 days hakuna maombi, hakuna kelele, hakuna kuabudu. Danieli alifungua dirisha inayoangalia Jerusalem, wakifikiria atafunga dirisha, hata ni kufungua alifungua na akafanya maombi yake. Bible inatuambia eti Danieli alikuwa na desturi ya kuomba mara tatu a day. A deputy president anaomba mara tatu every day, hata kama kuna mikutano ya kisiasa, hata kama atakutana na mabalozi, hata kama atakutana na president, hata kama ataitwa kwa bunge, alikuwa na tabia ya kuomba mara tatu kwa siku. Ninakuombea leo uwe na tabia za aina hiyo, ya kwamba tabia fulani ya Kikristo, tabia fulani ya kumcha Bwana mara tatu kwa siku. Danieli asubuhi ndiyo huyo anaomba, na sio kazi anaomba, kazi yako nayo ni kuabudu, anaabudu, ni anointing iko juu yake. Tena ikifika masaa mida ya saa 7 ndiyo huyo tena Danieli kwa magoti, ndiyo huyo anaomba tena. Usiku akawa anaomba. Inaitwa roho ya maombi. Danieli alikuwa ni muombaji. Ninakuombea urudie maombi. Kuna wakati ulikuwa muombaji, lakini ukaingiwa na udaku, ukaingiwa na ubea, ukaingiwa na tamaa za dunia, ukaingiwa na mambo fulani, ukapunguza maombi, na mwingine akaacha maombi kabisa. Rudia maombi my sister, rudia maombi my brother. Bila kurudia maombi, mapepo ya leo hutawezana nayo. Rudi kwa maombi. Danieli alikuwa ni wa maombi, na sio maombi kwa sababu ana mahitaji ya kiuchumi. Hapana, hapana. Danieli hangeishi bila maombi. Alijua mahali amefika ni maombi imemfikisha. Sasa akiyaacha, si mambo ya tafarakana. Maombi, maombi kaka, maombi sister, maombi. Roho anasema maombi. Rudi kwa maombi, penda maombi, tenga muda wa maombi, jitolee kwa maombi. Maombi ya kulia, maombi ya kukemea, maombi ya kunena kwa lugha, maombi ya kusoma maandiko, maombi ya kuomba ni kama unaimba, maombi ya kumuita Jehova. Danieli mara tatu every day, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, 7 days a week. Anaomba mara tatu, kumaanisha wiki moja aliomba 21 times. Alikuwa anapiga magoti 21 times every week. Anaomba, anaomba. Aliyekuwa ni kiongozi wa nchi anaitwa Dario, na Dario hakuwa ameokoka, hakuwa anajuana na Mungu wa Ibrahimu, lakini huyu Danieli aliyekuwa ni mdogo wake alikuwa ni muombaji. Hata kama mkubwa wako ni mtu wa kuabudu sanamu, hata kama mkubwa wako ni kidevil worshiper, hata kama mkubwa wako ni mtu wa kufungwa na dini na ushirikina, wewe omba, wewe omba, wewe omba. Maombi yako yatakusustain, maombi yako yatakupeleka mbali, maombi yako yatakutetea. Danieli anapiga magoti every day mara tatu. Huyu hatapatwa na arthritis ya magoti, na magoti yake every day anapiga mara tatu, sioni akipatwa na arthritis. My brother and my sister, turudi kwa maombi, tuache kujitetea, tuache kutoa udhuru, tuache excuse, turudi kwa maombi, rudi kwa maombi. Punguza masaa kwa TV, rudi kwa maombi. Punguza masaa kwa salon, rudi kwa maombi. Punguza masaa kwa kitchen, rudi kwa maombi. Punguza masaa ya usingizi, rudi kwa maombi. Na ukiona Mungu anasema turudi kwa maombi, ni kwa sababu anajua kuna kitu shetani anapanga, na bila maombi shetani anaweza akapenya, lakini maombi yakiwepo shetani hatapenya, atalambishwa vumbi in the name of Jesus Christ. Tunarudi kwa maombi, tunamwamini Bwana kama Danieli, tuwe watu wa maombi, tuwe na pesa lakini maombi yasikosekane. Tusiwe na pesa, maombi yasikosekane. Danieli alitegemea maombi mpaka baada ya kuwa sworn in kama deputy president. Bible inatuambia 83 times a day ni kama dawa, ni kama ibada, anakula maombi 3 times a day. Hata wakati kulitokea sheria ya kukataza watu maombi, aliendelea na maombi, maana alijua hiyo sheria inaenda kushindwa kupitia maombi. Hakuandamana, alienda kwa magoti na akamuita Bwana na akamlilia Bwana, wakaja wakamsikia anaomba. Kama kungekuwa na rekoda wangeweza kumrekodi, na baada ya kumsikia anaomba, walienda kwa president wakasema kuna mtu aitwaye Danieli, mmoja wa madeputy president, amekaidi amri yako, ni kuomba anaomba na watu wote wamekatazwa. Huyu mtu ana kiburi sana, huyu mtu anajiinua sana. Wakaenda kumshtaki kwa Dario. Dario ndiye president. Biblia inatuonyesha ya kwamba Dario alimpenda Danieli, alimpenda sana, akajaribu vile atamsaidia asije akarushwa kwenye tundu la simba, lakini ikashindikana, maana hawa madeputy president wengine wawili na washirika wao wa karibu walianza kumuonya mfalme ya kwamba usisahau mfalme, sheria ya nchi hii haiwezi ikabadilishwa wala kubatilishwa kwa sababu ya mtu mmoja amekataa, anaendelea na maombi, lazima arushwe kwenye shimo la simba. Na mfalme akashindwa kumsaidia Danieli. My brother and my sister, kuna mtu alitaka kukusaidia lakini akalemewa, ila kuna mmoja aitwaye Yesu Kristo atakusaidia tu, hata kama mtu fulani ameshindwa kukusaidia na alikuwa na nia njema, kuna Kristo atakaye kusaidia kwa njia nyingine na namna nyingine. My Bible inaniambia ya kwamba mfalme Dario aliambia Danieli, wakati wanakurusha Kwenye tundu la simba. Maneno yangu kwako ndiyo haya, wasia wangu kwako ndiyo huu, ya kwamba Mungu umtumikiaye siku zote aweze kukukomboa, aweze kukuonekania. Na Danieli akarushwa kwenye tundu la simba na kukawekwa jiwe kubwa na watu wakaenda kulala. Hawa ambao walikuja na huu mpango wa kuua Danieli walienda wakifurahia Danieli amekufa, Danieli ameisha, na wakaenda kujivinjari wakijua wamemweza. Maandiko yanatuambia eti mfalme alijaribu kulala, hangelala, hata chakula hakula. Alimpenda Danieli, lakini kwa sababu ya katiba na sheria za nchi akashindwa kumsaidia. Hakukuwa na executive order inaweza tolewa na president, ilikuwa ni katiba inasema yeyote atakaye kaidi amri ya mfalme ambayo imewekwa muhuri, huyu mtu hana budi kurushwa kwenye tundu la simba. Danieli akalala kwenye tundu la simba alfajiri na mapema, ni kama saa 12 hivi ndiyo mfalme akaja. Ni kama mfalme alikuwa na premonition, alikuwa ni kama ana sense ya kwamba Danieli anaweza kuwa yuko hai. Mfalme alikuja mapema na akaja akaitana kwenye tundu la simba na akasema, Danieli mtumishi wa Mungu aishie milele, uko hapo? Danieli akaitika akasema, mfalme uishi milele. Mfalme akajua Danieli bado yuko hai, hajaliwa na hii simba, hajaliwa na masimba, masimba hawajamrarua, walilala wakimuangalia. Kuna mtu alisema ya kwamba hawa simba walipoangalia Danieli waliona simba wa Yuda, wakaona simba mwingine, simba mwingine. Ndani ya hayo maeneo, ndani ya tundu la simba, Mungu alituma uwepo wake akamlinda Danieli. Danieli alilindwa na Bwana, na wewe pia utalindwa. Katalia ndani ya uwepo wa Bwana, watu watakuonea wivu, watakupiga vita, watakusimanga, watalichafua jina lako, utasemwa kwa mitandao, lakini katalia ndani ya damu ya Yesu Kristo na usije ukajilipishia kisasi. Maandiko yananiambia, revenge is mine, I will repay, says the Lord. Mungu ndiye atakaye kufanyia revenge. Wachana na vita na wanadamu, Mungu ndiye atakayepigana na wao. Danieli alitetewa na Bwana, akaitwa akatoka kwenye tundu la simba. Na wakati alitoka kwenye tundu la simba, mfalme akamwangalia, akatikisa kichwa, akasema this is not possible, na akasema nitakachotenda ndicho hiki. Wale ambao ni madeputy president wawili waliosema utupwe ndani, nataka nijue kabisa whether hawa simba ni kichaa kimewaingia au labda wameingiwa na wazimu au labda ni wagonjwa. Akasema hao madeputy waje na wakuje na wake zao na wakuje na watoto wao, tunataka kutest kama kile Danieli amesurvive, wao watasurvive. My brother, kile umesurvive wao hawatasurvive. Ile wewe ambayo umenusurika wao hawatanusurika, hawatawezana. Ni kwa maana it is not by power nor by might, but it is by my spirit, saith the Lord. Maandiko yanatuambia hawa madeputy president wawili ambao walikuwa madeputy na Daniel, wao na wake zao na watoto wao waliletwa kwenye tundu la simba. Hata hawakuwa wanaogopa, walikuwa wanafikiria ya kwamba vile Danieli hajaliwa na simba hata wao hawatashughulikiwa. Lakini maandiko yanatuambia wakati ambapo walirushwa hawakufika hata chini, waliweza kudakiwa juu, wakavunjavunjwa, wakawa vipande vipande. Na baada ya hayo matukio yote, Mfalme Dario akaongea maneno yafuatayo, kitabu cha Daniel Chapter number 6, ujisikilie mwenyewe vile ambavyo mfalme anaongea baada ya kuona madeputy president wawili wameenda na wake zao na watoto wao. Sasa wake zao mbona wafe? Mbona watoto wao wafe? Ni kwa sababu dhambi haitaangamiza wewe peke yako, huwa inaangamiza everybody. Kwa nini uachane na dhambi? Si kwa sababu tu peke yako ujisaidie, ni kwa maana kutenda dhambi kwetu huwa kuna affect everybody around us. Hata kama hawajui tunafanya nini, ina affect everybody. Wachana na dhambi, rudi kwake Kristo. Ni kwa maana dhambi yako itawapata waliomo na wasiokuwemo. Wake wa hawa madeputy wengine walitolewa kwa salon, akitengenezwa nywele na huku miguuni anakatwa kucha na huku kwa uso ndio wanaweka foundation. Akaambiwa anaitwa, akatolewa kwa salon, akajaribu kusema mimi sihusikangi na siasa, mbona mnaniita? Mume wangu ndiye deputy president, mbona mniite mimi? Akaambiwa imesemekana na mkubwa wa jeshi ya kwamba mfalme amesema wake za madeputy wote waje. Wakaletwa, wakaambiwa hata na watoto. Wakauliza tena watoto, mbona mnawaingiza kwa haya mambo? Ninakuambia watoto waliletwa pia, watoto innocent. Labda kila mmoja alikuwa na watoto tano, mmoja labda alikuwa ananyonya. Kwa ajili ya dhambi ya baba, mama akaenda, watoto wakafagiliwa. Wachana na dhambi, tuachane na dhambi, ita affect watu wetu directly and indirectly. Ndiyo maana dhambi haitakuadhiri wewe peke yako, inaathiri everybody else, inaathiri kanisa, inaathiri jamii, inaathiri taifa, inaathiri the body of Christ. Bwana, tunaachana na dhambi, tupe neema ya kuachana na ushirikina, kuachana na uongo, kuachana na usherati, kuachana na mambo ya waganga, kuachana na vita ambavyo tunawekea watu, kuachana na fitina, kuachana na mambo ya mganga, kuachana na masturbation, kuachana na mambo ambayo yanakaa kama ya kishoga. Bwana, tusamehe dhambi ya kupiganisha watu. Bwana, kumbe dhambi yangu ita-affect watu wengi, ni kwa maana itawapata waliomo na wasiokuwemo. Watoto wa madeputy president wawili na wake zao wakaliwa na simba. Na mfalme baada ya kuona hivyo, kitabu cha Daniel chapter number 6 and verse number 26 inasema hivi, I make it, huyu ni Dario anaongea, tuanzie verse number 25, verse number 25, verse number 25. Then King Darius wrote, then King Darius wrote unto all people, nations, languages that dwell in all the earth, peace be multiplied unto you. I make a decree that in every dominion of my kingdom men tremble and fear before the God of Daniel, for he is the living God and is steadfast forever, and his kingdom that which shall not be destroyed, and his kingdom that which shall not be destroyed. Mfalme Dario ni mfalme wa ufalme wa Babilonia, lakini sasa anaongea, anasema ni ufalme wa Mungu peke yake, hauwezi ukaharibiwa. Maana Dario aliona watu wakitaka kuharibu ufalme wa mbinguni, wakitaka kuharibu Danieli, wakashindwa. Na ndio ananena, the kingdom of God cannot be destroyed. My brother and my sister, kama hiyo kingdom haiwezi ikawa destroyed, basi huko ndio nitajificha, because if the kingdom of God cannot be destroyed, wote ambao ni wananchi wa hiyo kingdom hawawezi wakawa destroyed. In other words, Yesu Kristo alifafanua na akasema, I will build my church upon the rock and the gates of hell shall not prevail. Kitabu cha Daniel chapter number 6 and verse number 26. Again, I make a decree that in every dominion of my kingdom men tremble and fear before the God of Daniel, for he is the living God and steadfast forever, and his kingdom that which shall not be destroyed, and his dominion shall be even unto the end. Verse 27, he delivers and rescues, and he worketh signs and wonders in heaven and in earth, who has delivered Daniel from the power of the lions. 28, so this Daniel prospered in the reign of Darius and in the reign of Cyrus the Persian. Maandiko yanatuambia ya kwamba huyu Danieli aliweza kuprosper. This Daniel, sio mwingine, this Daniel. Mbona Bible inasema this Daniel? Ni kwa maana unaweza ukafikiria ni mwingine. Ndiyo Bible inasema this Daniel. Huyu ambaye, huyu, unajua kuna mambo mengi Mungu alifanya na Daniel. Unaweza ukaanza kufikiria huyu ndiye ambaye for 10 days walikataa chakula cha mfalme, alafu wakasema hawatakunywa pombe. Ndiyo huyo. Huyu ndiye ambaye alirushwa kwenye tundu la simba, ndiyo huyo. Ndiyo Bible inasema this Daniel, sio mwingine. Kuna vile Mungu atakukumbuka mpaka watu watakuwa naulizana kama ni wewe au ni mtu mwingine, na watakuwa naambiwa ni yule yule tu, yule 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 yule. Tena Bible inatuambia so this Daniel prospered in the reign of Darius and in the reign of Cyrus the Persian. Yani huyo mfalme ambaye alikuwa anatawala wakati Danieli ametolewa kwenye shimo la simba, alikuja na akaondoka, kukaja ufalme mwingine unaongozwa na Cyrus kutoka Persia, ambayo hiyo Persia ni Iran ya leo. Danieli aliendelea kuprosper hata kwenye utawala wa huyo aliyekuja. Ukikaa vizuri na Mungu utastawi wakati wa Nebukadneza, utastawi wakati wa Dario, utastawi hata wakati wa Cyrus, in the mighty name of Jesus Christ. My brother and my sister, si usimame na miguu yako ukiweza, si uinue mikono yote miwili juu, si uende mbele zake Bwana. Si Danieli alikuwa ni mtu wa maombi, watu wanaomba manyumbani, watu wanaomba kazini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watu wako wanajimwaya mwaya mbele zako, wanamimina roho zao, wanakuita uwasaidie, wanakuita, wanakuita, Baba, Baba, saidia huyu brother, saidia huyu sister. Kuna neno amesikia na atakimbia nalo, kuna kitu umemnenea na jawabu alilokuwa anataka already umempatia. Bwana wa majeshi, ulimlinda Danieli kutokana na wivu. Huyu ambaye tunaomba na yeye, wivu imezidi, wivu imepanda kiwango kipya. Ninaomba neema yako ikaweze kumsaidia. Kristo, ninakuita kwa ajili ya uaminifu wako, msaidie huyu ambaye tunaomba na yeye, akiwa Amerika, akiwa Asia, akiwa Europe, akiwa Afrika, akiwa Australia, akiwa Japan, akiwa popote. Fatachasne reo sasadimofeo makatai karegdaya natatai kairegembe kotikopore perepenefia tarakaskae kashikagada kagatargeo kuargadanane nane masiantene madibadane dane madeodeo siacharera charera teatea. Kwa jina la Yesu Kristo, huyu brother, huyu sister lazima asaidike, lazima asaidike, lazima asaidike, maana Mungu wa Danieli ndiye Mungu wako. Mungu wa Danieli akakutangulie, Mungu wa Danieli akawafagie wanaotaka kukufagia. Sio Danieli alisema wafagiliwe, ni Bwana alitenda haki. Ninakutabiria leo, Bwana atatenda haki, Bwana atatenda haki. Najua wanakucheka, najua wanakudharau, najua wanakuroga, najua wanakupiga vita, especially kwa sababu ya msimamo wako ndani ya Yesu Kristo. Bwana atateta na wanaoteta nawe kwa jina la Yesu Kristo. Fartachene fargabina farkatetea kagaga. Watu wanaomba, watu wanaomba. Maombi yanayoombwa dakika hii yanafanana na maombi ya Danieli. Danieli, ulikuwa unaomba namna gani? Roho Mtakatifu uliyekuwa wakati Danieli anaomba, shuka tuonyeshe alikuwa anaomba namna gani. Every day mara tatu anaitana mbinguni akiwa amepiga magoti kwa pakafrika idaya kaskatere gethe gethe gadhethe chachana Chana, chachana, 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 ibibande, ibibange, ibibashri, ibipashro, ibipare, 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 ibipare. Bwana wa majeshi, ulizuia kifo cha Daniel, kilikuwa kimepangwa kikapangika. Ninaomba na huyu ambaye amepangiwa kifo, waganga wamepanga kifo, waabuduo shetani, madevil worshippers wamempangia kifo, wengine ni jirani amepanga atakuua, na wengine ni business competitor, na wengine ni washirikina. Kuna mtu ambaye amepanga atakumaliza, akumalize kimwili, akumalize kibiashara, akumalize kiroho. Anatangaza eti lazima utaisha. Leo ninakuombea, hautaisha, hautamalizwa. Wanaotaka kukumaliza wamalizike wao kwa jina la Yesu Kristo. Finimistieshene bargate tete pachatagaga. Mungu wa ajabu, ulisimama na Danieli, kulikuwa kubaya sana, lakini Mungu ukawa wewe ndiye mbaya zaidi. Kulikuwa ni kubaya sana, lakini Jehova ukawa wewe ndiye mbaya zaidi. Kulikuwa kubaya sana, Danieli karibu afe, lakini Jehova ukawa wewe ndiye mbaya zaidi. Ninaomba Jehova, ndani ya maisha huyu brother, ndani ya vituko ambavyo huyu dada anapitishiwa, unaenda kuwa mbaya zaidi kuliko vile maadui walivyo wabaya, kwa jina la Yesu Kristo. Danieli ndani ya tundu la simba usiku kucha, na hakuna simba aliyetoa kucha usiku kucha, na hakuna simba aliyemguza na kucha. Mungu alimlinda, Mungu aliweza kuweka ulinzi wake juu yake. Vile taifa la Israeli inasemekana eti wako na Iron Dome, ya kwamba makombora yakirushwa kutoka Iran, kutoka mataifa jirani, kuna kitu Israel wameweka angani inaitwa Iron Dome. Wakati imekuwa activated, hakuna silaha inaweza ikapita. Imagine taifa nzima inakuwa na kifuniko ambacho hakuna silaha, makombora yanaweza yakapita. Iron Dome, nini hii inaitwa Iron Dome? Israeli wako na hiyo security ya kuweka Iron Dome, taifa nzima kunakuwa na kitu wameweka angani kinadaka makombora ya adui. Wachana na hiyo Iron Dome ya Waisraeli. Kuna Iron Dome ingine inaitwa the blood of Jesus. Hawatapenya, makombora yao yatakuwa yanakuja yanadakwa na yasiyodakwa, yanapiga U-turn, yanarudi back to sender in the mighty name of Jesus Christ. My brother, Mungu akulinde, Mungu akutangulie, Mungu akupatie pesa. Wamekuroga usiwe na pesa, hiyo ndio inawasumbua. Kama kuna kitu wanataka wakuzime ni mambo ya hela, kwa mambo ya pesa hawana raha kuona uko na hela, na wamesema watatumia mbinu zote kuhakikisha umefilisika, ya kwamba umeisha kipesa. Wanasema nguvu yako iko ndani ya pesa, na wanasema watakumaliza. Nami ninatangaza kupitia sadaka yako na dhabihu unayomtolea Bwana leo, hautazimwa kipesa. Wamekasirika, wanataka kukuroga, wanachafua jina, wanakuita devil worshiper, wameweka mipaka, wanasema hapo hautavuka, hautakuwa na mali zaidi ya hapo. Nami ninatangaza hawajaona kitu. Zile pesa Bwana anakuja kukupatia zitawazuzua, zitawashangaza. Hefripaitasna partasiate parkatiate parkadiareta. Vile tunaendelea na maombi, ungelikuwa mtu mwerevu, ungelikuja uchukue bahasha, usisubiri uletewe. Ungelitembea ukiomba, unabeba bahasha, unarudi ukiomba, unagedejedejevergacha hata Ukiwa kwa nyumba, ungelikuwa unatoa simu, ungelikuwa unaenda kwa kompyuta, ungelikuwa unaenda kwa gadget yako, unamtolea Bwana na kusema, ninajua wananionea wivu upande wa kipesa, ninakutolea Bwana dhabihu ya 7,000, dhabihu ya 200, dhabihu ya 1,000. Afrika ikachashna lapre kaitareria. Tunaona Danieli alionewa wivu, walitaka kummaliza, hakuwa amewakosea, ni wivu tu. Hata na wewe haujakosea mtu, ni wivu tu wanaona, ni wivu inawasumbua. Lakini maombi ya leo, mahubiri ya leo, sadaka za leo, matoleo ya leo yanaenda kukusaidia. Makafanta naya naya janakto nyanaktiritia nyanaktirikitia nyanaktikirikitia nyanaktikirikitikitia nyanaktikipikae nyatakachasene. Ninaamini Bwana, baada ya mahubiri ya leo, kule ulikuwa umekwama unaenda kukuamka. Kule kulikuwa na huzuni, Bwana ataiondoa. Kule kulikuwa na hatari, mahubiri ulioamini ni neno lake Bwana, huku neno likiniambia mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Bwana halitapita kamwe. In the name of Jesus Christ, hilo neno ambalo umelipata leo linaenda na wewe all the way to your victory. Hawatakuweza, wako na njama, wako na mipango chafu, wako na mipango wanaokuotea vibaya, lakini Bwana atawapiga na atafanya njia yao kuwa telezi kwa jina la Yesu Kristo. Waliopigana na Danieli hawangeweza, walikuja wakaangamia. Hata in your case, wasipobadilika, wasipotubu, wataangamia jameni, maana wanapigana na mtu ambaye hawezi akapigana na wao. Mungu wa huyo mtu ndiye atakayepigana na wao, in the mighty name of Jesus Christ. Dakika hii ninatangaza mkono wa uchawi ambao umekuwa ukijaribu kukufrustrate, ninauvunja vunja. Mkono wa mganga, mkono wa ushirikina ukavunjike, ukateketee. Mkono wa ushirikina, mkono wa ugaidi, mkono wa ugaidi, mkono wa mashetani, mkono wa ushirikina, mkono wa devil worshiper, mkono wa mganga ambao uko behind matatizo yako ya kiafya, matatizo ya kikazi, matatizo ya kihuduma, matatizo ya ndoa, mkono wa giza, mkono wa mwanadamu, mkono wa mchawi ukavunjike, ukateketee, ukashike fire in the mighty name of Jesus Christ. Watu wanaomba jameni, maombi ya watu ndiyo hiyo yanapata kibali mbele zake Bwana. Hafribainashi nashi matarere materere tetete materere kentenea keterere dei keterere dei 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 ketara ketarara ketarira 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 riratanja da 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 natataikaitaiva. Watu wanaomba, watu wanaomba, wewe tu ndio unazubaa, everybody else is in prayer. Na ndio tu tumeomba dakika hii, roho ya maombi ikurudie tena. Umeanza kuzubaa tena, umeanza kulemewa tena, umeanza kuwa lethargic tena, umeanza kuwa na laxity, na vile tulidhania ya kwamba utakuwa passionate, utakuwa on fire for God in the matters prayers. Kefritaibayo bayo masiani siani mabeofia tiatargatata patataika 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 tata tatetia tatateria daratebe darabonas darabana darabadaba darabadabada dargata Mungu wa Danieli, simama na watu wako. Mungu wa Danieli, simama na watu wako. Mungu wa Danieli, wasaidie watu wako. Huyu ambaye tunaomba na yeye kupitia dhabihu zake na sadaka zake na fungu lake la kumi, akasaidike, akakombolewe, akatolewe kwenye makanwa ya simba, akatolewe kutoka kwa hatari zote ambazo zinakinzana na maendeleo yake kwa jina la Yesu Kristo. Ulimuinua Danieli kwa taifa la kigeni, kumbe hakuna taifa la kigeni, mataifa yote ni yako. Sisi ndio tunatafutanga passport kwenda nchi nyingine, lakini hizo nchi zote ni zako Jehova. Hakuna nchi ya kigeni, zote ni zake Jehova. Ulimuinulia Danieli nchi ya kigeni. Ninaombea mtu ambaye ako nchi ya kigeni kupitia sadaka yake, dhabihu zake, kujitakasa. Kuna mambo mpya, kuna mambo fresh, kuna mambo mapya unamtendea. Hafimavya hafipapere hakitakregagia koreketekegerionde kerikatasnare machinyichiose mahatairefia loketeberta mertata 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 fabane fepikeiso zaziori siachajano paketeria. Ubarikiwe my brother, ubarikiwe my sister. Bwana anakuponya, Kristo anakuponya. Aliweza kuuponya mwili wa Danieli usije ukaliwa na simba. Anakuponya sasa kabisa, mwili wako usiliwe na kansa tena. Yale mambo yanatendeka by this prayer, yale mambo yanatendeka by that offering, yale mambo yanayotendeka by the power of the prophetic, yale mambo yanayoibuka kwa ajili ya Roho Mtakatifu kuwa kazini. Fimashrisajem haligaitare pefimades kachakande pakipangande lotinotiosi haji ya saira shia papande kegivazem. Nani atakayesema hata kama uko nchi gani, sema ninapokea baraka ya Mungu iliyonenwa leo. Ninapokea neno la kiunabii ambalo limenenwa leo kwa jina la Yesu Kristo.
Ninapokea neno la kiunabii ambalo limenenwa leo kwa jina la Yesu Kristo.
Ninapokea uponyaji wa Mungu uliofunguliwa leo.
Ninapokea uponyaji wa Mungu uliofunguliwa leo.
Ninapokea utajiri mwingi uliofunguliwa leo.
Ninapokea utajiri mwingi uliofunguliwa leo.
Ninapokea revenge ya Mungu, Mungu kunilipishia kisasi.
Ninapokea revenge ya Mungu, Mungu kunilipishia kisasi.
Ninaipokea in the name of Jesus.
Ninaipokea in the name of Jesus.
Bwana Yesu, mahubiri ya leo, unabii wa leo haitaniacha vile nilivyokuwa.
Bwana Yesu, mahubiri ya leo, unabii wa leo haitaniacha vile nilivyokuwa, siogopi tena
Siogopi tena walioniogopesha.
Walioniogopesha.
Unafanya mambo waanze kuogopa wenyewe.
Unafanya mambo waanze kuogopa wenyewe.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Bwana Yesu, hatumalizi siku nne.
Bwana Yesu, Hatumalizi siku nne.
Kuna pesa nitapata, pesa nyingi, pesa kubwa, pesa ambayo itaaibisha shetani na maagent wake.
Kuna pesa nitapata, pesa nyingi, pesa kubwa, pesa ambayo itaibisha shetani na maagent wake.
Hatumalizi 4 days.
Hatumalizi 4 days.
Big money, big money, big money coming to me divinely, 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 in the name of Jesus.
Big money, big money, big money coming to me divinely, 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 In the name of Jesus.
Sema hatumalizi 4 days.
Hatumalizi 4 days.
Kuna hela ya ajabu yaja kwangu kimungu mungu, Anointing In the name of Jesus.
Kuna hela ya ajabu yaja kwangu kimungu mungu, Key anointing. In the name of Jesus.
Bwana Yesu, nirudishie shauku ya maombi, kichwa cha Bwana, kiu cha maombi, kiu cha maombi, kiu cha maombi, Unisamehe kwa kutumia kinywa changu kusengenya na kunena upuzi.
Bwana Yesu, nirudishie shauku ya maombi, kichwa cha Bwana, kiu cha maombi, kiu cha maombi, kiu cha maombi. Unisamehe kwa kutumia kinywa changu kusengenya na kunena upuzi.
Kuanzia leo nitakitumia kinywa changu kwa maombi.
Kuanzia leo nitakitumia kinywa changu kwa maombi.
Kila mtu tumia kinywa chako dakika moja ya maombi, dakika moja. Everybody, will you make use of your mouth kwa mambo ya maombi, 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 maombi nyumbani, maombi, maombi. Maombi. Maombi, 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 maombi. Mahali ulipokuwa kiti utaketi ukisimama mara saba. Baada ya hapo count it done in Jesus mighty name. Keti chini mara ya kwanza, keti chini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hawa watu popote sauti yangu inafika dunia hii, mwanadamu atasimama na kuketi 7 times, akimaliza mara saba na kutolee sadaka na dhabihu zake, kilichokuwa kinamkula kichwa umeshughulika. We know it by the anointing. Themestash dagagi nayo mefimi sigivaz osehalim nialegente bozdajia fitekes gagagaba dolosi naragadi mirivua muagande papibanena taranyadafo saragadakip apimaninya tagafro prodigabegagi anta amina sumdoe satio sazbae espiana nuafebesio, for there is no counsel against Jehovah God. Unasimama mara ya kwanza, unasema thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Alafu unaketi chini. Unasimama mara ya pili, unasema thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Alafu unaketi chini. Unainuka mara ya tatu, thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Unarudi kitini. Unainuka mara ya nne kwa nguvu, thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Alafu unaketi sasa. Mara ya tano inuka, thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Alafu unaketi. Mara ya sita inuka, sema thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Alafu unaketi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wakati mwanadamu atakuwa anainuka mara ya saba, whatever problem alikuwa nayo ya kiroho, ya kiafya, ya kipesa, ya kinyumbani, ya kikazi, kitu personal, ninaamini imekwisha. Wakati wataenda kukutolea dhabihu zao, lototototorgadachia, inuka mara ya mwisho ya saba, mikono juu. Thank you.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Kila mtu sema Bwana Yesu niokoe,
Bwana Yesu niokoe, nisamehe dhambi, Nisamehe dhambi.
nisamehe dhambi, Nisamehe dhambi. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima.
Andika jina langu Kwa kitabu cha uzima.
Nataka kuwa serious na mambo ya wokovu, kama vile Danieli alikuwa serious na maisha yake ya kiroho.
Nataka kuwa serious na mambo ya wokovu, kama vile Danieli alikuwa serious Na maisha yake ya kiroho.
Bwana Yesu, afadhali maisha yangu mengine yaharibike,
Bwana Yesu, afadhali maisha yangu mengine yaharibike,
lakini maisha ya kiroho, maisha ya kutembea na Kristo, maisha ya kutembea na utakatifu,
lakini maisha ya kiroho, maisha ya kutembea na Kristo, maisha ya kutembea na utakatifu,
hayo yasije yakaharibika.
Hayo yasije yakaharibika.
Andika jina langu kwa kitabu cha uzima.
Andika jina langu Kwa kitabu cha uzima.
Mimi nimeokoka, nampenda Yesu.
Mimi nimeokoka, Nampenda Yesu.
Amen.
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 Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaomba kwa ajili ya mtu ambaye ameomba nasi maombi ya kuokoka. Kuna yule ambaye ni kukurudia amekurudia, na kuna yule ameokoka mara ya kwanza kabisa ndani ya maisha yake. Kristo, tudumishe wote, tumwagilie neema mpaka mifupa yetu ikaweze kuwa na nyimbo za uaminifu wako. Tunasema ni asante kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini.
Amen.
Kila mtu mikono yote miwili juu. Ukiwa umeketi, sema thank you Jesus for what you have done in my life.
Thank you Jesus for what you have done In my life.
And I want to thank you for what you're doing as from today.
And I want to thank you for what you are doing As from today.
In a few days, Lord, I bless your name.
In a few days, Lord, I bless your name.
You have remembered my family.
You have remembered my family.
Ninaongea prophetically
Ninaongea prophetically that God
that God has remembered my family.
has remembered My family.
Bwana Yesu, naongea kiunabii
Bwana Yesu, naongea kiunabii
ya kwamba ni kukushukuru na kushukuru,
ya kwamba ni kukushukuru na kushukuru.
Umeikumbuka familia yangu.
Umeikumbuka familia yangu.
I don't know what you are doing
I don't know what you are doing
that is making me to thank you in advance
that is making me to thank you in advance
that you have remembered my family.
That you have remembered my family.
The Lord has remembered my family.
The Lord has remembered my family.
Jesus has remembered my family.
Jesus has remembered my family.
The blood of Jesus is working in my family.
The blood of Jesus is working in my family.
Signs and wonders are happening in my family.
Signs and wonders are happening in my family.
The Lord has remembered my family.
The Lord has remembered my family.
Bwana Yesu, umenisukuma ninene kiunabii that the Lord Jesus Christ
Bwana Yesu, umenisukuma ninene kiunabii that the Lord Jesus Christ
has remembered
has remembered My family.
my family. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi. Asante wewe ni mwema, asante.